Mchanga walijaribu kuniwekea kwa mdomo, wakanifunua nguo zote, wakaniweka
hapa ndani mchanga. Mama mwenye alinifunua nguo mpaka kwa nguo yangu ya ndani ilikuwa mchanga tupu, wakaniweka mpaka masikio mchanga kila mahali, nywele yote nilijaa mchanga.
Ati amekataa kwenda kurusa mchanga. Si ulimwambia hakuna haja ya kurusa mchanga, hao nia yao ilikuwa ni watoto ya mwenyewe na mimi mwenyewe nikapelekea yeye. Nini wanauliza? Nikajaribu kupiga nduru. Sasa ni ya nini wanaenda kuniulia mtoto? Amepasuliwa mara mbili ndio anaenda kupigwa kama mnyama kweli. Wananchi mniokoe.
Justice wanisaidie juu sijaona, sikujua kama nitafikia kufanyiwa hivyo.
Yani imagine anapigwa, eh? Huyu mwanamke alipigwa kupigwa vizuri proper, akapakwa michanga, akaingishwa michanga, akalishwa michanga juu ya mazishi, eh? Na ni mchanga kwanza kuharibia sana ni mchanga ya kaburi. Mchanga hiyo hii ni inaogopewa. Guys, hii ni kisa imetendeka pale Nyamisimba, Nyamira County. Pale ilikuwa Friday, watu wa huko wanajua. Na Wakisii nataka mkujeni hapa sasa tuelezane ukweli. Kwani huyu mwanamke angezika huyu mzee yake, nini inge happen? Kama angeweka mchanga, nini inge happen? Na isitoshe alikuwa ni ex. Ni mtu alikuwa ashaachana. Na ni familia yenyewe ili request alete watoto waende wazike baba yao. So ye kupeleka watoto wakamgeuzia, kumbe walikuwa na another hidden agenda. Twende polepole watu wangu. Nataka tumusikize hii story na muisikize vizuri. Kila mtu nataka apate point, na kama unajua wewe ni fans wangu unatoka hiyo upande eneo la Kisii. Nataka nyinyi ndo mcheze kwa comment section, maana tunataka tuelewe vizuri hii kimila yenyu. Hii kimila yenyu ni aje? Mimi sielewi. Sielewi na nimeshangaa na kila Mkenya ameshangaa. Kuna hii video guys ina trend sana, ina trend kila mahali, video ambayo ilitokea on Friday kwa mazishi ya jamaa mmoja alikuwa anaitwa nani? Kuna huyu jamaa alikuwa na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Meleni Magoka. Kuna hiyo mazishi, huyu mwanamke alipigwa akapakwa mpaka na mchanga, akalishwa mchanga, akaingishwa michanga kwa manguo huku ndani mpaka mahali kwingine hata sitaki kuongea kwa sababu ya maybe watoto wananiwatch ama unaniwatch kwa TV. So guys, ndo watu wanashindwa, hii kimila ya Kisii ni gani? Kwanza kabisa wacha nipende kuambia msubscribe hapo kama hujasubscribe ndo nikuendeleshe hii story. Na nataka usikilize vizuri na ujue ni nini ilitokea. So guys, subscribe, na kama wewe uko pale na unashindwa kitu ya kucomment, just niambie unaniwatch kutoka wapi na mimi nitafurahia tu sana. Guys, niliwaambia nawapenda sana. Thank you for supporting me. Wote ambao wananisupport, wote ambao wanapiga support kwa njia moja au nyingine. Manze nawapenda sana and appreciate for everything that you do. So guys, kuna hii story, wacha tuanze pole pole. Kuna hii story imetokea na ina trend sana ya yule mwanamke alipigwa pale kwa mazishi ya ex husband wake. Inasemekana huyu mwanamke walikuwa wameachana na mzee wake kitambo. Sasa huyu mzee, huyu jamaa alipatanga ajali ya motorbike akakufa. Na wakati alikufa, siku ya mazishi familia ikaita huyu mama apeleke watoto wazike nini? Wazike baba yao. Unaona? Sasa wakati walipeleka watoto kuzika baba yao, hapo sasa ndo huyu mama hakuwa anajua kitu ameandaliwa. Mama wakati ilifika ni kwenda kuzika, yeye akaenda tu kama memba wengine, akasimama pale nyuma, basi wakaanza kuzika. Lakini ghafla bin vu alisikia kofi, mateke, viboko na kuvurutwa na kulazimishwa ashike mchanga aweke kwa kaburi, azike mzee yake. Unaona? Sasa yeye kukatakataa hivi alipigwa vibaya sana huyu mama. Kwa hiyo video inaonekana alipigwa vibaya, akajaribu kutoroka akikimbilia kwa majani, lakini akashikwa na kimwanaume kingine hapo, sijui ni ndugu ya mzee yake, akamleta tena pale. Watoto walilishwa mchanga, hadi watoto wa marehemu walilishwa mchanga, na inasemekana sababu ya wao kulishwa mchanga kimila ya Kisii ni kwamba hao watoto ndo wabaki kwa boma, wakuwe wamehesabiwa kwa familia, Wasitolewe kwa familia. Yaani wakikula hiyo mchanga ya kaburi, sasa watoto watahesabiwa ni hiyo familia. Na unajua nini guys, at in case kama wangekuwa hawa watoto si wa hiyo damu, hiyo venye walilishwa hiyo mchanga, inasemekana hawa watoto wangekufa. Wangekufa, hawa watoto hawange survive. Na nia na venye waliwoji huyu wazee wa pale wakaulizwa sababu ya bibi naye kulazimishwa kuzika mzee na si lazima, wakasema walikuwa wanashuku huyu mwanamke ndo aliua huyu mzee. Na kama huyu mwanamke ndo angekuwa aliua huyu mzee, yeye naye angekufa. Na tukashindwa, na watu wengi wakashindwa, hata jamii zingine zikashindwa. Hii ni nini inatendeka na hii ni nini? Kwa sababu watu huwa walazimishwi. Watu walazimishwi. Ukienda kama huko sehemu huko mali kunasemekananga kuna mila kali na desturi kwa Waluhya. Nishawaipata kuluna information ya huko kidogo tu ya mazishi. Huko kuna jamii, si wote, kuna jamii ambayo mwanaume akikufa na bibi huwa waruhusu, mwanaume akikufa na bibi ako huwa waruhusu bibi kwenda kuzika mzee kama bibi bado damu yake inachemuka. Kwa sababu akizika mzee inaaminika atakuwa amejifungia na mwanaume yote atalala na yeye atakufa. Hiyo ni kwa mila za huko kwa uko fulani. Nishaisikia hiyo story. Watu wa Waluhya, yani wacha niseme Waluhya. Kuna hiyo story. In case mwanamke azike mzee yake, ni amemaanisha amezika mzee na hata kuwa na mzee mwingine. Unaona? Sasa hii ya Wakisii ya kulazimisha huyu mama na tayari walikuwa wameshawachana, hiyo ndio inastua watu, na ndio maana hata serikali imeingilia washikwe hawa watu wekwe ndani, kwa sababu mnaweza piga aje mtu kumlazimisha kuweka mchanga, mrudi mumulishe mchanga ya kaburi, alafu mrudi mumfunue nguo muweke mchanga Kwa asali. Yaani mchanga ikamwagiwa asali, watu wangu, ikamwagiwa asali ikachafuliwa, tena ni mchanga ya kaburi. Tena ni mchanga ya kaburi, mchanga yenye mtu anazikwa ndani. So, ebu watu wangu wa Kisii, ebu kujeni hapa mtuambie kama hiyo kitu alifanya ni kitu inafanyikanga huko kwenu ama inamaanisha nini haswa? Wewe kulishwa mchanga, wewe kupewa mchanga usiku, wewe kumwagiwa mchanga, watoto kupewa mchanga wa kule, hii kitu inamaanisha nini? Kumaanisha hii familia ilikuwa inashuku huyu mwanamke ati aliua huyu mzee. Na bado ilikuwa inashuku hao watoto wa huyu mama si wa huyu mzee. Ndio maana walikuwa wanampea mchanga wakule wakufe, kama si wao wasiwahi enda kudai huko shamba. Na huyu mwanamke wanataka kumharibu asiwahi enjoy kitu yoyote na mwanaume mwingine. Asiwahi oleka, asiwahi pata mwanaume yoyote hata tu ule wa siku moja, asiwahi enda hata squad. Hivyo ndo familia ilitaka, yani kwa sababu kijana wetu ameondoka, bas hata wewe tunakuharibia kila kitu. Sasa huyo msichana sahii ana cry, analia for justice. Inasema serikali ingilie isaidie. Anyway guys, hiyo ni story yenye inajiri na yenye ina trend saizi number 1, na mimi napenda kuwaletea story mpya mpya, maana najua niko na mafanzi wangu wengi wako nchi za nje na wengine maybe hawajaweza kupata hizi story. Ndio maana mimi niko hapa kila siku na kila saa kuhakikisha story any update yenye inatokea mpya mpya, mimi nakuja na kujiri hapa ndani ya Biggy TV. Sasa hakikisha umesubscribe hapo kama hujasubscribe leo, wacha ni win subscription yako na uniambie nime Biggy, mimi ni new subscriber na nikuambie karibu sana na tukukaribishe ndani ya Biggy TV. Karibia sana. So make sure guys umepiga like, usisahau kulike. Tuache kupunguza like. Tuna watch tukiwa wengi lakini watu wanasahau kulike. Guys, to like video, to like video, alafu to comment, alafu to share the video. Si ndio? Na itakuwa poa sana. Salute. Kuwa na wakati mwema. Mungu awabariki.